Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaha yangu ya leo ni kuhusu swala. Swala ni nguzo ya pili katika nguzo ya Uislamu. Tumeteremshiwa sisi ili tuifanye. Ni ibada ambayo iliyofaradhishwa wakati wa Isra wal Mi'raj. Tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu wajibatun ala kulli muslimin faman tarakaha fahuwa kafir. Swala ni lazima kwa kila Muislamu na atakayeacha basi yeye ni kafiri. Mtume anasema kama huswali wewe ni kafiri. Vile vile mtoto anapaswa kuswali akifikisha miaka 7 na hupigwa mtoto akikataa kuswali akifikisha miaka 10. Kuna swala huwa muadhini wake unatuambia as-salatu khairun minan naum, swala ni bora katika usingizi. Wewe uko kwenye kitanda chako umelala, lakini waambiwa swala ni bora kuliko usingizi. Wakati wataka kuswali mtu kwanza hutawadha. Bila udhu swala yako haitoswi. Mwenyezi Mungu tujalie ni wenye kuswali swala 5, atujalie ni wenye kuheshimu wazazi wetu. Allahumma zidni ilman warzuqna fahman. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wal afwa minkum.